Zikiwa zimesalia chini ya siku mbili kwa muhula wa kwanza kuanza rasmi, kiwewe kimewaingia wazazi na wanafunzi, hasa wale ambao wanatazamiwa kufanya mtihani wa taifa. Walimu katika matawi mbalimbali sasa wanatishia kutoingia kazini iwapo serikali haitashughulikia nyongeza mishahara waliozawadiwa na mahakama.
Without responding to that particular direction given by our Secretary General, we don't have otherwise but to make sure that all classrooms will be empty come during the opening next week.
Akiwa mmoja wa viongozi katika tawi la West Pokot la Okuni, mbona serikali iwatupie kisogo na kuhangaisha hata baada ya mahakama kutoa uamuzi?
We want this money with immediate effect. We want the government to move with minimum delay but maximum speed to ensure to beat the deadline given by Secretary General Brothers Wilson Sossion.
Ndio zeze anayoicheza katibu mkuu wao Akelo Misori. Misori anasema kwamba mkwate waliopewa na mahakama hata si nusu ya ule waliotaka kati ya asilimia 200 na 300.
Teachers of these countries are not going to contribute to the development of the nation on the basis of charity, but on the basis of the fact that we are engaged in the process of development.
Serikali kwa upande wake imekuwa ikidai kutokuwa na fedha na kuwa nyongeza hiyo itatatiza bajeti ya mwaka huu. Songo mbwingo hili linatazamiwa kutanduka kamili Jumatatu hii, huku wanafunzi na mzazi nyumbani akiwa kama nyasi ambayo inategemea sana mbolea na maji ya kunawiri. Francis Mtalaki, KTN.